Na hilo ndilo lililotuleta hapa, mimi pamoja na viongozi wenzangu pamoja na chama tukishirikiana kwa ajili ya kuangalia mustakabali wa kata ya Kiwalani. Kama nilivyosema, 2020 mimi nilichaguliwa pamoja nikiongozana na Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa Rais. Nilishafanya mkutano wa kuwashukuru wajumbe, lakini nikasema haitoshi kuwashukuru wajumbe. Uchaguzi unapotokea watu wote wanajumuika kwa ajili ya kupigania maendeleo au kupigania chama ili kushika dola. Tukasema basi ni lazima kwa sasa tuende kila kata, twende tukashukuru, ile isije ikatokea kesho. Inawezekana mtu umeshashukuru baadhi, kumbe kuna wengine bado hujashukuru, na kuna watu wengi au wanachama wengi au wakereketwa wengi ambao wamefanya kazi kubwa. Kama mnavyojua mambo ya uchaguzi, ni lazima watu wote huwa tunajumuika na tunafanya kazi ya kutafuta kura. Kwa hiyo kwa niaba yangu pamoja na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa diwani yupo, tunawashukuru sana sana kwa kutuchagua 2020 kuendelea kushika dola, Chama cha Mapinduzi kiendelee kata ya Kiwalani. Tunawashukuru sana sana sana, tunasema asante. Mungu awabariki sana kwa kitu ambacho mlichokifanya 2020, kwa sababu kama sio nyie kutuweka hapa, ina maana tungekuwa hatupo. Tunawashukuru. Tuliomba mafiga matatu na mmetupa. Kuna diwani, kuna mwenyekiti na kuna Mheshimiwa Rais, na ndio maana mnaona kazi nyingi zinaenda haraka, kwa sababu sisi ambao tuko huku tunaelewana kwamba sasa tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani, na maelewano yakiwepo, ushirikiano ukiwepo, ni lazima mambo mazuri yanatokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa serikali, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa chama, lakini pia niwashukuru wananchi ambao ni wakereketwa wana CCM ambao huwa ninakuja kata ya Kiwalani kwa namna moja au nyingine wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye ziara za kawaida. Tulianza na kata ya Kimanga, juzi tulikuwa Kinyerezi. Kwa hiyo ni mambo yale yale, tunatembelea miradi, lakini tukimaliza tunaongea na wananchi kwa ajili ya shukrani. Leo tumetembelea zahanati yetu ambayo imepandishwa ngazi na kuwa kituo cha afya itakapomalizika. Tunashukuru mambo yanaenda vizuri, lakini pia tumetembelea sekondari ambayo sekondari yetu mpya bado haijawa nzuri kama hivyo tunavyotaka, bado miundombinu yake sio rafiki kwa watoto wetu, lakini at least kuna sekondari kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kuna sekondari ambayo watoto wanaendelea kusoma. Lakini tumekuwa pale na Mheshimiwa Diwani na kuna mambo ambayo tumeyaona tunaenda kuyafanyia kazi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ile sekondari inapata uzio, lakini pia bado ofisi za walimu sio rafiki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ofisi za walimu. Lakini pia kuna sehemu ambayo tunataka tutengeneze sehemu ya kupikia, maanake tumekuta wanapikia tu pale barazani. Kwa hiyo unajua ndugu zangu, maendeleo ni mchakato. Tulikuwa hatuna sekondari, tumepata sekondari na wanafunzi wapo. Sasa kwa sasa tunajitahidi kuhakikisha yale mambo ambayo ni changamoto ya pale yanakwisha. Mheshimiwa Diwani kaongea kuhusu barabara. Ni kweli barabara za Kiwalani nyingi zimetengenezwa na sehemu zingine ambapo maji yalikuwa yanafika au mifereji inapeleka maji kule, nilishamwambia Mheshimiwa Diwani akalifanyia kazi. Nafikiri kama halijaisha basi litakuwa mbioni kuisha. Lakini pia tulikuwa tuna watu ambao wanadai fidia. Mheshimiwa pia nilimwachia kwa sababu mambo mengi ambayo yako ndani ya halmashauri Mheshimiwa Diwani anaweza Kuyafanyia kazi pamoja na kushirikiana na mwenyekiti. Tuna barabara yetu pale ya Kijiwe ambayo ndio imebaki ni changamoto kubwa. Ni barabara ambayo unaweza ukawa unapita unadhania kabisa unakoenda kuna barabara mbovu, lakini kumbe unakoenda kuna barabara nzuri. Tayari tushaanza kuifanyia kazi. Katika mwaka huu tutaangalia ni jinsi gani ile barabara inatutolea ile aibu, kwa sababu haiwezekani kutoka kule unakuja kwenye barabara za lami alafu unapita kwenye barabara mbovu. Na hilo daraja ambalo amelizungumzia Mheshimiwa Diwani, nitashirikiana naye, kushirikiana na mwenyekiti kuhakikisha hilo jambo linakwisha na linatengenezwa. Haya yote tunayoyafanya ndio mambo tuliyokuja kuyaahidi 2020. Tuliahidi kwamba kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, kutakuwa na hiki, na sasa hivi sasa tunaendelea kuyatekeleza. Na mimi nashukuru sana sana kwamba niko na wenzangu ambao tunaweza tukapigiana simu tukasema, bwana wewe shughulikia hili na wewe shughulikia hili, nikaenda. Kusema ukweli, mwaka 2015 kwenda 20 hali ilikuwa ni ngumu, huwezi kumpa mtu kushughulikia kitu akakishughulikia, lakini kwa sasa tuko vizuri. Tunategemea sana sana ndugu zangu mtuunge mkono, kwa sababu kama hakuna kuungwa mkono, ina maana mambo mengine yanaweza yakafanya nini, yakakwama. Kwa hiyo mimi niwashukuru, niendelee kuwashukuru kwa mnapojitoa kwa ajili ya kuunga mkono maendeleo ya nchi. Tunawashukuru sana sana na tunawaomba muendelee hivyo hivyo, na sisi Mwenyezi Mungu kadri atakapoendelea kutujalia, atakapoendelea kutupa uhai, basi tutaangalia jinsi ya kumaliza hizo changamoto. Tunajua changamoto haziwezi kuisha zote, lakini asilimia 80 au 85 zinaweza zikaisha. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema kwa sababu tayari miradi imeshaongelewa, nimeshashukuru na nimeshaongea ni vitu gani ambavyo vinafanyika hapa na vitu gani vitakavyofanyika. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha.